Nasemaga kila siku, mimi nasimama na Ruto mpaka mwisho yangu. Mimi nimevolunteer. Nimevolunteer, mimi ni supporter wa William Ruto. Ruto nitasimama na wewe mpaka mwisho. Hata watu wakuja waniue, wacha nikufe na Ruto. Hata muruke juu, mchinje kichwa yangu, nisimame na Ruto. Mimi sasa Raila Amolo Odinga lazima support William Samoei Ruto. Ukitoka kwa William Ruto, mimi sitoki. Because imeumana, sasa imeumana. Sasa kuna wakora wengi hapa Jacaranda. Kuna wakora wengi hapa Kenya. Sasa mambo yao, agenda yao ni ati Ruto, ati Ruto what? One term. Hiyo ndio kitu wanasema. Hawana agenda, ni one term. Lakini sisi kama serikali tumesema vizuri sana. Sisi tunaleta ndani. Mambo ya SHA inaendelea kufanya. Housing watu wanapata. Ukiangalia Luo Nyanza barabara ni nywe. Kila kitu iko sawa kwa William Samoei Ruto. Ndio sasa kuna ugonjwa ambao umeingia kwa kichwa ya wananchi. Wameambukizwa ugonjwa na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Ugonjwa mbaya hata haiwezi tibiwa kwa hospitali. Ugonjwa mbaya zaidi. So, mimi nataka niseme hapa. Mimi kama Engineer Kevin, William Ruto wewe simama kidete. Hao wakora ati wataenda tarehe 20 ati Wednesday ati maandamano. Sasa tujakataa, hiyo ni haki yao, wacha waende. Lakini mkijaribu kukuza kitu ya mtu utajua gunzi pia wako hapo. Sisi kama gunzi na Gen Z tutakaa katikati yenu kama Gen Z. Lakini tukiona tutap tutagonga fimbo nyingine zayo na Kenya hii. Mimi nitakuwa hapo. Mimi ni gunzi. So hii ni gunzi wa serikali. Hii ni gunzi wa serikali. Tutakuwa kama Gen Z hiyo wakati. Nitajiblichi macho nikuwe mtoto mdogo miaka 12. Wakati utabeba mtu simu hivi, mtaona fimbo mtaona Kenya. Mimi na mimi nataka niseme hapa hivi. Wananchi, nataka tu grown up kwa akili. Umejua tumetumika kisiasa miaka mingi sana, ndio maana bado saa hii watu wamekosa kazi Kenya hii. Tumetumika na wanasiasa miaka enda miaka rudi. Mimi nilikuwa nataka tukiongea siasa hapa, tuongee siasa ya kusaidia wananchi wa kawaida. Tuache siasa ya kutusi viongozi wengine ndio upate pesa ambayo unafanya nini ukule. Hiyo siasa hatutaki ile Kenya hii. Ndio maana mimi nimekuwa na William Samoei Ruto because William Samoei Ruto ako na serikali na ako na agenda kusaidia Kenya. Lazima tu kama wananchi wa Kenya tusaidie kusukuma hii agenda iendelee mbele, iendelee mbele. Nyinyi mkipiga siasa ya kutafuta pesa kidogo, haina shida, mtafute tu. Lakini hiyo pesa siku moja itakuja kukunyonga. Kama siku moja utakuwa umekwama katikati, hakuna mahali utakuwa umeenda na hiyo pesa yako. So mimi nataka niseme hapa ya mwisho. Hii ndugu yetu Baba Ojwang, yeye mtoto aliwawa kwa jela na polisi. Saa hii tumepata breaking news ati Baba Ojwang pesa yake imeibwa kwa account. Imeporwa yote around 10 million. Na mimi nataka niambie Wakenya, Safaricom. Mimi Safaricom nilianza kukataa kitambo because Safaricom hatuwezi trust Safaricom. Safaricom hao watu ndio wanatumika, hao watu ndio wanatumika, hao watu ndio wanatumika kutafuta watu ambao wanapiga siasa ya kufuatwa na polisi. Wanafuata watu pole pole. Sasa polisi wanaenda kwao, wanapata documents zako, unafuatwa, unashikwa. Safaricom imeingia kwa katikati ya watu kuiba wananchi. So mimi nataka niambie Baba Ojwang, hiyo pesa yako itarudishwa. Nataka niambie Safaricom, lazima utuambie by kesho asubuhi mtu ambaye aliiba pesa ya Baba Ojwang. Na tunataka hiyo 10 million irudishiwe. Sisi kama serikali tuna demand, na kama kuna hii Safaricom tutafunga. Tena mtu ambaye nataka niongeleshe hapa ni Eric Omondi. Eric Omondi, wewe ni kijana mzuri, wewe tulikupenda because kuna future ya mbele hapa. So mimi nataka nikwambie hapa, Kama uli involve kwa hii pesa ya huyu jamaa ikipotea, hiyo pesa urudishe. Wewe ndio unasemekana Eric Omondi ati wewe ndio umebeba Babu Ojwang 6 million. Hiyo pesa Eric Omondi, wewe kama wewe uko sawa, rudishia huyu mzee pesa yake. Hiyo kora ya kuiba pesa ya watu hapa wachana nayo. Si unataka mbunge wewe na umeanza kuiba pesa ya mtu ambaye ako na matanga. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Sisi kama wananchi wa serikali lazima tusupport huyu mzee, pesa yake irudishwe. I think hiyo nimemalizia. Wacha Mosha angeongea kidogo. Thank you.
Kidogo wacha nipige hii ya Kinoti ya.
Nani rudi nyuma, rudi nyuma.
Nataka kuona nini? Unataka kuniibia kama vile mmeibia baba ya Ojwang. Ruto 30 years bwana. Wewe huna pesa na unasumbua watu hapa. Asante, asante sana bwana. Kwa majina naitwa Richard Wafula na mimi ningependa kuambia Wakenya jambo moja ya kwamba in this world kuna kitu ambayo you can argue. Kuna kitu ambayo inaitwa opinion na kuna kitu inaitwa facts. You can have different opinion like than me, but we can't argue over the facts. The facts ni kwamba, ukweli ni kwamba kura ndio zinaenda kupitisha nani ndiye anaenda kuwa rais wa nchi ya Kenya. Wewe kutuuliza hapa nani ndiye atakuwa rais, wachana nayo. Mtu mwenye anaenda kutoa huyu jamaa anaitwa Ruto ni vitambulisho na ile kura ambayo Mkenya ako nayo. Ukweli ni kwamba Wakenya wamechoka. Huo ndio ukweli ambao watu wengi, watu wachache hawataki kusikia. Na hiyo ndio ukweli ambayo inauma watu. Bwana, kama mnafanya vitu ambavyo ni vya ukweli, vitu ambavyo vinafurahisha, mbona watu wanalalamika? Bwana, hii kitu iko kama wakati tuko huko ushago, wanaona ya kwamba kuna doki, kuna mtu ambaye kama ni mwizi akipita mahali, doki zinapweka sana bwana. Unapita hii boma, doki zinampwekea. Hii boma, doki zinampwekea. Kumekuwa na different regions ambayo huyu jamaa ametembea, umeona watu wanalalamika. Wanalalamika kwa nini? Kwa sababu ya vitendo vyake vibaya. Kitu kingine ambayo nataka kuongelea ni hii maneno ya town on Wednesday 25th. 25th iko hivi bwana. Hao Wakenya wanalindwa na katiba. Wakati Wakenya wanalindwa na katiba, hiyo katiba ndiye inawalinda pale town, hata sio askari. Kitu ya kwamba ni kwamba maandamano iko katika katiba. Wacha watu waende wakafanye vile watafanya, lakini wasirushe mawe na polisi naye asirushe tear gas. Lakini kuambia watu wasiende maandamano, mwanaume mzima ambaye amemea ndefu, mwanaume mzima ambaye yuko na familia, yuko na akili zake, ati usiende maandamano bwana, hiyo ni kama kupigia mbuzi kidhaa. Hao watu wamejua ni kwa nini wanaenda maandamano, ni kwa sababu ya justice ikaweze kupatikana. Hatuendi huko kwa sababu ya Ojwang peke yake, tunaenda kwa sababu tuzuie vitendo viovu ambavyo kama risasi ambazo zitaenda kupigwa next, ambayo hatutaki kuexpect. We don't want these cases to evolve again. Bwana wa Kenya, nataka kuambia kwamba tusiogope. Vijana tusiogope, tusimame pamoja. 2027 tunakuja kusukuma hii kitu. Tukisukuma hao watu wanaenda. Usijali ni nani anaingia. Hata mimi mwenyewe pia naweza simama kama rais. Na nikisimama na Ruto, Ruto anaenda nyumbani bila pesa. Ni manifesto tu peke yake. Na hao watu ukiweka ukweli wao hapa, watu waone maovu yao na waone maovu yenye wametendea watu. Bwana, huyu jamaa anaenda nyumbani. Asante.
Wewe unaangalia time, wewe ni mtu mzuri.
Tuko na agenda zenye zinafuatana kama majibu ya history and government. Agenda ya kwanza ile yenye iko main agenda, kama sisi watu wenye tuko opposition side, agenda ya kwanza ni one term. Mimi nitazidi kuzungumuza. Kwa nini nasema ni one term? Sisi kama wananchi wa Kenya, sisi si wajinga. Kitu ya kwanza, juzi kijana mmoja which is mwenzetu youth alifariki, alikufa. Na huyu kijana baada ya kufa, huyu mzee alilalamika hapa, government imefanya hivi, imefanya hivi, polisi imefanya hivi na hivi na hivi. Huyu kijana Wakasema huyu kijana amegonga ukuta, amekufa. Sasa saa hizi baada ya huyu baba yake kupigiwa pole, baba yake tena anatulalamikia eti pesa yake imechukuliwa. Bwana, wananchi si wajinga. Wacha nikuambie kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza, wewe kama unajua hii pesa imechukuliwa, imechukuliwa na serikali yenyewe ama imechukuliwa na Gen Z? Na kama ni Gen Z, Gen Z si wajinga. Gen Z wanajua wako wengi kuliko serikali. Na hii sitaogopa kuambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa ambayo Gen Z ama wananchi walitoa ni nyingi kuliko pesa yenye government ilikupatia. Na kama unajua pesa yenye wananchi walikuchangia ni nyingi kuliko ya government, kwa nini walikubali kuchukua pesa ya government? Okay, ni sawa, kwa sababu kijana hawezi fufuka, ilikuwa tu ni lazima uchukue hiyo pesa. Ni sawa. Lakini nataka kukuambia hivi, wewe kama unajua wananchi ni wengi kuliko serikali ama government, juu ni hivyo hivyo, ni hivyo wananchi bado watakuja kuwa wengi kuliko hii government ambayo mnasema inaenda kupita. Wewe Baba Ojwang, nataka kukuambia hivi, hakuna kitu ambayo utaanza kulia tena kwa government ama wala ati serikali itakupea kitu. Hakuna, kwa sababu ya ujinga yako na ni kwa sababu ya upumbavu yako imekufanya umepoteza kila kitu. Kitu ambayo utafanikiwa kwa kifo ya kijana yako ni moja, kujengewa nyumba peke yake ndio unaenda kupata. Lakini kama ni kuhakiwa, sijui akaunti yako pesa ikachukuliwa, hiyo utatafuta kwa kila mtu na utapata. Utajua hii ndio government yenye tuna support. Na wao ndio majenzi wenye sasa unasikianga. Mimi nataka kukuambia hivyo. Okay. Ajenda namba 2 ya kuondoa William kwa mamlaka ndio hii. Sisi saa hii hapa kwa Jacaranda tuko vijana wengi sana. Na vijana wenye wako hapa ukiangalia hata sana, kuna memba mmoja huko parliament alisema, aliuliza memba mwenzake ati hebu muone vile amevaa. Hata ukikuja hapa Jacaranda ni hivyo. Watu wenye wako opposition ndugu yangu, watu wenye wako kwa serikali ndugu yangu, ndio wako wanazidi kuhangaika sana. Ndugu yangu, ukikuja kama hapa kwa mfano Jacaranda hapa, watu wenye kwa serikali wanahangaika kweli kweli. Lakini ukikuja mnaanza kusema kwamba eti Gachagua yeye ndiye ana incite watu kuingia maandamano. Hapana, ni kwa sababu ya wananchi ambao wako wanahangaika, ndio sababu inafanya wananchi kuingia kwa barabara. William Ruto, umekosa plan. Sisi umetutengea mabilioni na mabilioni kwa account, mara mama mboga, mara mtu ya bodaboda, mara mtu ya mkono, mara sijui mtu gani, mara sijui bwana, these billions that you are tendering, sisi tutaki kuitambua. Sisi tunataka kukuambia hivi, hii mabilioni yote yenye umetutengea, saa hizi mimi Hustler Fund umetupatia, lakini there is a term which we call a long term savings. Bwana, mimi nimekopa hii pesa ya Hustler Fund, lakini long term savings iko mingi kuliko short term savings, na hii pesa haijawahi toka, niko karibu na shilingi 5,000. Kwani hii pesa unataka kuiba tena jameni? Ama unataka kuipeleka wapi? Mmesema after 1 year you will withdraw that money and you will use it. Bwana, miaka ngapi nimekopa hii pesa? Bwana, wacha ujanja bwana, tunakutambua kwa majina.
Chukua simu yako kama tutauza hii simu.
Wakati huu Wajaluo walierevuka. Saa hii unaona watu wagani wako mashakani. Unajua hii kelele mnasikia watu wakizungumza, si ati serikali ni mbaya, ni kwa sababu watu fulani wako mashakani. Na wacha nikwambie, serikali ambayo mnasema sijui mimi nimepiga kura mara ngapi nikipoteza, alafu umeacha kufuata Raila Odinga, umeenda kupiga kura mahali ingine, utaendelea kupoteza. Hakuna mahali William Ruto anaenda, hata utoe nguo, hata upige kelele, William Ruto is there to stay until 2032. Hii kelele ndogo ndogo hii ni kwa sababu siasa haijaanza vizuri. Nyinyi hamjui William Ruto vizuri nyinyi. Ati William Ruto ako na Raila Odinga ati ashindwe. Nyinyi mko na akili mzuri nyinyi. Ati mna tusema one term. One term ni wewe. Utashangaa itafika mahali tutaanza kunegotiate third term. Wajana second term, second term tushamalizana nayo. Tutaanza kuzungumza mambo ya third term sasa. Kwa sababu nchi ya Kenya sio nchi ya kuchezea penye mnafikiria. Mtu anasema atunaweza pigia hata mende kura. Hivyo ndio mnafanyanga lao, mnapigia watu wabaya kura, mnaenda kutafuta Raila akuje kuwasaidia kung'oa mtu mbaya.
My friend, raundi hii ile kitu inanifurahisha, Raila Odinga alierevuka, hata mufanye namna gani, haezi enda nyuma ya kina Gachagua. Nyinyi kimbieni na Gachagua mahali mnataka, enda na yeye kabisa, sijui makazi, sijui ma-in-laws nini nini, mutarudi tu hapo hapo kupata William Ruto ndio still the president of Kenya, na hiyo haitabadilika. Ninajua upinzani iko kubwa, lakini kwani nyinyi mko na mtu ya kutoa William Ruto? Wednesday vijana waenda maandamano. Mtu asikudanganya ati sijui tuna celebrate nini. Mtu anasema hapa ati hiyo ni maandamano. Na mimi nawaambia Rigathi Gachagua na kina Kalonzo Musyoka wametoa pesa vijana waende waandamane. Kabla kuenda kuandamana, enda chukua pesa, wewe enda maandamano. Ukishaenda maandamano, before muanze kuandamana, vijana, wacheni niwaambie, chukua SHA. Ndio isikuwe mama tunachanga changa pesa kitu kifanyika. Enda register SHA, alafu register affordable housing Nairobi hii, alafu wewe enda uandamane. Ikifika jioni urudi kwako. Kwa sababu munaenda maandamano, mkishaumia mchango. Na kuna watu wameplant watu kule ati vijana waende waandamane, waumie, alafu hao watu wanakimbia kwa media. Wanaanza kuambia Wakenya tuchangie mtu fulani. Wakishachangia mtu fulani, wanaenda kumuibia hiyo pesa tena kwa simu wanajirudishia. Hiyo ndio ukora. Yani young people are being used in a manner that yani unaweza fikiria ni wajinga, ni werevu, lakini wanatumika vibaya. Kwa hivyo wale watu ambao mtaenda maandamano, nyinyi endeni maandamano, endeni kama ni kupigana polisi, piganeni nao venye mnafikiria. Lakini at the end of the day, ask yourself who has gained and who has lost. Thank you, Mr. Speaker.
Mwenye huwa anasema tu ukweli na anabaki hivyo. Mr. Speaker, mimi nataka kuanza hivi. Mr. Speaker, kuna hii kitu ambayo wanasema, nilikuwa nataka kusema hivi Mr. Speaker. Wanasema on Wednesday kuna maandamano. Hii maandamano Mr. Speaker ni ya nini? Kwangu mimi Mr. Speaker, kama mbunge wa hii Jacaranda, ninasema sio maandamano. Hii tunaenda kuomboleza wale watu ambao walipigania haki tarehe 25 Juni last year 2024. Hatuendi maandamano Mr. Speaker. Nilikuwa nataka kuwarekebisha hivyo. Mata ambayo imenileta kubwa hapa Mr. Speaker, nataka kusema kwamba inasema ya kwamba sisi tunaambiwa hatutapewa uongozi 2027 kwa sababu hatuna ajenda. Ajenda ambayo sisi tuko nayo kama watu wa upinzani Mr. Speaker ni mingi. Hii Kenya Mr. Speaker, tangu nizaliwe watu wanaenda shule. Mimi nilizaliwa wanaenda, mimi mwenyewe nikaenda shule, watu wana graduate kila mwaka. Hawa watu Mr. Speaker, nataka kuuliza the government of Kenya under William Samoei Ruto. Mr. Speaker, watu ambao wana graduate kazi huwa wanapata wapi? Kwa sababu wewe unasema uko na agenda ambayo inaweza saidia mtu kama mimi na mwenzangu ambaye anaenda kuandamana. Huwa wanapata wapi kazi na hujaijenga hata kampuni moja? Yafaa tuwe tukisoma, tukimaliza kusoma tuna graduate, tunajiandaa kwamba kuna mahali kampuni imejengwa ya serikali, tunaenda tunafanya kazi. Mr. Speaker, ukiangalia hii nchi ya Kenya hatuna kampuni. Kampuni ni moja tu. Utaandikwe tu ni mwalimu, ung'ang'ane umalize miaka 10 ndio wakuandike ama 15. Kwanza bahati mbaya kwa kwamba mwalimu wa anaitwanga P1 au walimu wako na shida sana Mr. Speaker. Na saa hata ndio upate hiyo kazi lazima uhongane. Mr. Speaker, kitu namba 2, sisi tunataka wajenge kampuni. Na hiyo ni agenda namba 1. Mtu ambaye tunaenda kuchagua 2027 ni yule mtu anakuja kujenga kampuni. Watu wakimaliza kugraduate waenda hapo. Kitu namba 2, Mr. Speaker, sisi ni wakulima.
Hata ya kuua ni kampuni.
Kulima ndiyo tegemeo la mwananchi. Na Mr. Speaker, ukiangalia kule kama kwangu mahali natoka Western, ni watu ambao tunalima mahindi, tunalima miwa, tunalima mihogo, kila aina ya chakula tunalima Mr. Speaker. Sasa mimi nataka kuuliza, Kwetu mahindi wanasema wameleta mbolea 2500 na lazima ujirejesi. Yule mtu ambaye hajajirejesi kama shosho huko nyumbani na wazazi ambao hawajiwezi wanategemea tu ukulima na hata hawajui hizi vitu za mtandao. Mr. Speaker, watapata aje hiyo mbolea? Na hiyo mbolea ukienda kuipata, Mr. Speaker, unaenda almost 30 kilometers ndio uipate. Haiko karibu. Kwa mfano Bungoma, watu wa Mount Elgon wanaenda Bungoma Cereal mbolea ni kilometers ngapi? Mimi natoka huko West Sang'alo Ward huko chini, nikienda town 13 kilometers ndio niipate. Huyo mtu atatoa wapi fare ya kwenda hiyo mbolea na tena ajirejeze, na kama hajajirejeza hawezi pata. Ukikuja mahindi, Mr. Speaker, mahindi paketi moja ya 2 kg ni 1000 na unasema umeboresha kilimo. Hiyo ni agenda namba 2. Tunataka kuweka mtu 2027 mwenye ataboresha hiyo agenda. Mahindi ikuje kama saa hii ni 140 korokoro, Mr. Speaker. Watengeneze ikuwe 280. Sasa ndio itakuwa affordable kwa yule mtu ambaye anaenda kununua mahindi, sio 1000. Kitu namba 3, Mr. Speaker. Sisi saa hii ukisoma wanasema kazi unaenda nje ya nchi. Mr. Speaker, utaenda aje nje ya nchi kama mimi nimeoa, niko na bibi na watoto wawili ama mmoja. Niko Kenya, waniambie niende Dubai kazi, niende contract ya miaka 2 au miaka 4. Nimeoa bibi yangu ni mchanga nyumbani. Nikae miaka 4 Mluya kweli kama sijakuna my friend na nasi huko nyumbani. Eti nimeenda kazi waninyang'anye bibi. Hiyo ni Mr. Speaker. William Ruto nataka kumwambia 2027 tuko serious. My friend, hii ni one term. Na kama umekataa sio one term, chipange. Wenye wako kwa serikali, ninataka kuwaambia kuleni, ni wakati yenu. 2027 itakuwa wakati yetu. Ikifika 2027 hamutakuwa na la A wala B, sisi ndio tutakuwa tunaongea. Mr. Speaker, sidhani kama niko na mambo mingi.
Order, order. Patia. Namba ili.